I have always crushed on Winnie Odinga. This video should reach to her wherever she is.
Like, she was asked, like, so what do you do with your free time? Like, do you go out? Like, what do you do? She said, I play video games. And at that moment, nikajua, oh, huyu ni bibi yangu, Mungu nimeona, I've seen. You know, God had told me, like, he'll show me my partner. That's then now I was like, oh, it's Winnie.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kusema kweli dunia imeisha, itabidi sasa isimame tushuke. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wanawake wameanza kukrashia wanawake wenzao, yani wako na feelings za wenzao. Na kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Becky Akinyi ambaye ameenda mbele na kuopen up na kusema kwamba anamkrashia Winnie Odinga ambaye ni mtoto wake late Raila Odinga, na hii ni baada ya Ronoh Chebet akwenda mbele na kusema kwamba amekuwa akikrashia huyu Winnie Odinga, na akasema kwamba kuna sentiments ambazo alisema kwenye interview zikafanya feel kwamba yeye ni bibi wa kwake. Na kabla tuweze kusikia jinsi ambavyo Ronoh Chebet alisema, wacha tusikie jinsi ambavyo Becky Akinyi alisema, kitu ambacho kimespark reaction.
I just came here to confess that I have always crushed on Winnie Odinga. This video should reach to her wherever she is. You have been my crush all the way. So I'm here just in case you also didn't realize that I am meant to be yours and you're meant to be mine. Yeah. Thank you. So we can like play video games together, you know? Yeah.
Wadau, kama jinsi umesikia Becky Akinyi akisema kwamba amekuwa akimkrashia Winnie Odinga, ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kweli kweli. Na kwenye upande mwingine, yule ambaye alianza kuopen up kwamba amekuwa akimkufia Winnie Odinga alikuwa Ronoh Chebet ambaye alikuwa na haya ya kusema.
You know, like, Winnie Odinga was asked by Raila, sorry, R.I.P. Baba. She was asked by, this guy is called who? The guy who never knows even what smocha is, Koinange, Jeff Koinange. He asked her, like, because after he had that lost, like, what do you want to see for your father coming next election? And she was like, I just want him to enjoy life. Guys, yo mapenzi huwezi pata tu hivi hivi. Yo mapenzi! Imagine someone just asking someone in your family, like, what do you want so and so to achieve next time? How can they be successful? And they just say, I want him or her to enjoy life. Yo mapenzi huwezi pata tu hivi hivi. And on top of that, like, she was asked, like, so what do you do with your free time? Like, do you go out? Like, what do you do? She said, I play video games. And at that moment, nikajua, oh, huyu ni bibi yangu, Mungu nimeona, I've seen. You know, God had told me, like, he'll show me my partner. That's then now I was like, oh, it's Winnie. Ah, thank God. So mtuombe, it's about to start. Mtuombe, I'm manifesting it into reality. Hata mniite delusional. Yes, sielewi. It's going to happen. That's my woman.